Siku moja baada ya serikali kuwasilisha mapendekezo ya bajeti mpya itakayotumika mwaka 2019 na 2020 kupitia Wizara ya Mipango iliyosomwa na Waziri wa Mipango Dr. Felix Mpango, imewaacha watu katika gumzo kubwa mitandaoni na kila mahali kufuatia ongezeko la kodi kwenye nywele bandia.
Pendekeza kutoza ushuru wa bidhaa wa 10% kwenye nywele za bandia zinazotengenezwa ndani ya nchi na 25% kwenye nywele bandia zinazoagizwa kutoka nje ya nchi. Lengo la hatua hii ni kuongeza mapato ya serikali.
Kwa kuliona hili, Kwanza TV ilijongea hadi kwa wasusi mahususi wa kutengeneza nywele aina za rasta. Walieleza maoni yao kufuatia ongezeko hilo.
Sasa kama hii kitu kinapandishwa, yani sijui nini ambacho tutafanya. Na mimi nadhani kwamba wangeangalia kwanza kwamba ni athari gani ambayo ikatokea kabla hawajapandisha hicho kitu. Lakini kiukweli inatuathiri sana sisi wamama.
Riziki yangu naipata katika njia hii ya ususi. Sasa endapo kama rasta itapanda na maisha ya uchumi tulionayo, nahisi kwamba kwa sisi ambao ni wamama tutaathirika kiasi kikubwa sana.
Bajeti imepandishwa, ushuru umepanda kuhusu rasta. Sasa yule mteja ambaye namtegemea aje kwangu nimsuke, kwake yeye itakuwa ni gharama kununua rasta, kwa mfano tuseme 4,000. Sasa mimi nilizoea kumsuka rasta kwa shilingi 2,000 au 1,500. Sasa naona kwangu mimi itanibana sana, kwa sababu mtu hawezi kununua rasta kwa gharama sana, alafu pia nikampandishia gharama ya kusuka itakuwa kwake ni ngumu. Kwa hiyo mimi nitaathirika pia na yule anayesukwa ataathirika.
Nywele hizi bandia zimekuwa zikitumiwa sana na wanawake katika kuongeza urembo ama nakshi. Wapo baadhi ambao imekuwa ni utamaduni kwamba lazima aweke nywele hizi ili ajisikie vizuri. Kila shetani na mbuyu wake. Wapo baadhi ya wanaume wao hupendelea kuwaona wake zao wakiwa katika mionekano hii. Hivyo ongezeko hili ni sawa na mwiba kidoleni.
Ila hii ya Tanzania tungeomba iboreshe zaidi ili akina mama apendeze, kwa sababu mimi nishazoea mke wangu nikiwa nimelala naye napenda nichezee rasta. Sasa ikiwa rasta kwamba zimepanda bei na mimi nimezoea nikishika kichwa cha mama ndio napata furaha na usingizi mzuri nalala. Sasa zitakapokuwa zimepanda bei, hebu niambie mimi ninashika sehemu gani ili niweze kupata furaha yangu, na kwamba hali sasa hivi ni ngumu ya maisha, kodi zimepanda, kama zimepandishwa kwenye rasta. Mimi nikirudi nyumbani nasikitika, angalau nikishika zile rasta za mama angalau nafarijika kidogo, asubuhi kukicha naanza kusikitika tena, maisha yangu yanabaki vile vile magumu. Kwa hiyo ningeomba ili ongezeko la nje litozwe tu, lakini la Tanzania hapa tunayezalisha sisi wenyewe, kwa sababu haivuki maji kwenda sehemu yoyote, haivuki kwenda ng'ambo, na huku kwetu ikitoka kwenda kwao watupandishie, lakini ya Tanzania ibaki kama ilivyo. Tuendelee kufurahia kina mama, tufurahie watoto wetu wakipendeza, tufurahie pia kina dada ambao wako ofisini, hata wao mwenyewe walivyokuja kunioje, rasta zako ni nzuri, umependeza. Hivyo waniwachie mimi furaha yangu ya usingizi na mke wangu wa Tanzania.
Ongezeko la bei lipungue basi, ili wadada zetu nao wapendeze, wapate kuonekana kwa watu huko. Umeona? Achana na wale tuliowaweka nyumbani, wale tunapambana sisi. Kuna wale ambao wanahangaika bado, wanahangaika na maisha.
Nywele hizi zinatumika sana katika urembo, lakini pia ni chanzo cha mapato kwa watu wengi. Serikali kwa ujumla itazamie upya pendekezo hili ili kuleta usawa katika jamii. Lakini pia inasemekana kuwa nywele hizi bandia zinaathiri mazingira na vile vile zina madhara kwa watumiaji. Maria Mwita, Kwanza TV.